Gavana wetu wa Nairobi, Gavana Sakaja, super governor yuko hapa. Good morning.
Morning, Moses.
Yes.
Uko salama?
Karibu sana. Niko fiti.
Aha.
Hali si hali, ndio Nairobi.
Ya, hali si hali, lakini uongozi ni kutatua shida inapotokea, learning from it, kuhakikisha tumeangalia wananchi wetu.
Yes. Uh-huh. Yes. Uh-huh.
Wiki nzima uliopita nimetembea maeneo yote, nimekuwa kwa Ruben Mukuru Embakasi South, ambapo kuna daraja ilibebwa na maji, connect Mukuru na Lungalunga.
Yes. Mm-hmm. Yes. Yes.
Nimekuwa Kilimani, nimekuwa Kawangware, Gatina kule, nimekuwa Ruaraka, utalii, kisha nikaenda Mathare,
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
huko Mabatini. Watu ambao wameathirika zaidi ni eneo ya Mathare na Ruaraka.
Okay. Mm-hmm.
In total Nairobi 60,000 households zimekuwa affected, but half of those, nusu ni kwa hiyo njia ya Mathare River.
Okay.
Unajua tofauti na mvua ya kawaida, hii ni mito imefurika sasa. Yeah, the rivers have burst their banks. So Ngong River, Nairobi River, na Mathare River.
Yes. Uh-huh.
Nimekuwa Kasarani, pale kuna bridge ya connect Mwiki na Clay City, ambapo kuna kijana alibebwa, kuna matatu ilianguka, kuna lori ilianguka hapo.
Mm-hmm.
Nikaenda kule chini pale panaitwa Budalangi. Nikazungumza na wananchi. Jambo ambalo linashangaza ni kwamba hata wananchi wakiwa wamehuzunika, ni kama wakiona viongozi wao wanachangamka.
Mm-hmm. Okay.
Walikuwa walifurahi sana.
Mm.
Hadi kule Infinity, Ruai, na Mwiki. Pia juzi tukipeana chakula kule Mathare, juu sasa tuko na kambi kadhaa katika Mathare constituency. Kuna kambi kama 9 ambapo wananchi wamekaa. Tukiangalia Kasarani kwa mashule kadhaa 3 4 hivi. Kibera kwa DC grounds kuna watu kadhaa, Embakasi Social Hall. So watu wako kwa maeneo tofauti tofauti.
Mm.
Ningefurahia kama waziri angetoa ujumbe wake mapema, kwa sababu kuanzia wiki iliyopita nilikuwa tunamueleza, hata nilikuwa namueleza ya kwamba kama tuko na madaraja zaidi ya 13 ambayo imebebwa na maji, itakuwa ni jambo dangerous, eh?
Mm.
Itakuwa ni riski kwa watoto wetu kwenda shule. Na pia kuna shule karibu 30 ambazo zimeharibika. Na tumepanga mikakati ya kufanya renovations. Tunasaidiana na Wizara ya Elimu, na pia tunaanza kutengeneza hizo bridges. Tumefanya design zote na drawings, tumeweka contractors. Ile emergency procurement. Unajua procurement kawaida huchukua mwezi hata mmoja, lakini tumefanya haraka haraka.
Yes. Okay.
So kuanzia kesho tunaanza kuunda hizo bridge zote, siku 4 tu.
Mm-hmm.
Hizo bridge tutakuwa tumezijenga upya, bridge 4. Kuna zingine zinahitaji tu checkered plates ambazo tunazifanya. Tumekuwa na mkutano hadi hata jana tumekuwa OP, kwa sababu sasa tunashirikiana na national government. Hii imekuwa ni national disaster, ni Kenya mzima, lakini Nairobi imeathirika pakubwa.
Mm-hmm.
Na tunahimiza hawa watu wetu, na nimezungumza nao popote ambapo nimeenda, pahali walikuwa wanakaa.
Yes.
Unajua shida leo kunanyesha, nyumba yako inabebwa, asubuhi kumetulia kidogo, unarudisha nyumba hapo. Tumesema watu wasirudi hapo. Kuna transitional housing, rais anataka tushirikiane tuwatengeneze mahali, but wengine tunaona kwamba inaweza kuwa ni bora kama tuwape hata kama ni hela, ili mtu ajipange.
Okay. Yes.
Unajua Nairobi watu watajipanga.
Kujipanga.
Ukiwa una chapa ya kulipa rent, wale wamepoteza manguo, watoto wamepoteza vitabu, kuna wale hawana IDs, vitu mingi.
Mm.
Watu they are resilient, watu wako na uwezo, wakipata hela watajipanga. Unajua tayari tuko na orodha ya wale wameathirika. Unajua ukianza kusema hivyo wengine hujitokeza na walikuwa hawajaathirika.
Yeah.
Nimefurahi kwa sababu kuanzia 2 weeks ago nileta pamoja DCCs, wale ma assistant chiefs, ma deputy county commissioners, assistant county commissioners pamoja na admins wetu wa county, wako na multi agency team tayari wamekuwa wanafanya pamoja.
Mm-hmm.
So tukisema ni kule Hanka ama Mathare North, tunajua ni nani.
Okay.
Tuko na orodha, tunajua ni nani ambao wameathirika, wangapi wako kwa kambi na wagani wameenda.
Already.
Unajua kuna wale utapata amepata makao na rafiki yake ama na familia.
Asha watu wao.
So tunaambia wananchi wawe wakakamavu, poleni, but we are here for you. Unajua serikali haijapotea.
Mm-hmm.
Hata kama kuna wale bado hawajafikiwa, mikakati yote imepangwa.
Mm-hmm.
Leo tunapeleka mattresses na blanketi zaidi kwa sababu hizo idadi ni kubwa.
Mm-hmm.
Ni watu wengi zaidi. Kwa camps pekee ni kama watu 14,000 waine ambao wameenda kwa hizo kambi. Lakini unajua vile nimekueleza, wacha kujua hapo awali. Kumenyesha Monday, umetoa vitu Tuesday unarudisha.
Yes.
Unajua wananchi ni muhimu pia tu cooperate. Warnings zilikuwa zimetolewa, tumejua ya kwamba maeneo haya yatakuwa na shida hivi ama vile. Tumeeleza watu tafadhali msonge. Mimi nimefanya I think press conference kama 4 hapo awali.
Yes.
Lakini huwa ni vibaya tukitumia nguvu, lakini imefika wakati ambapo kunusuru maisha itabidi sasa nguvu itumiwe ya cha lazima, kwa sababu kuna wengine nilienda pale pande Infinity, watu wametolewa na wametoka.
Watu wahamishwe cha lazima.
Wengine wanasema mimi naona niko sawa, sitaki kutoka.
Ya, niko tu sawa governor.
It's not, but it's not your opinion. It's not your opinion.
Sasa si wewe.
Kama experts wamesema hivyo, na maisha unajua si yako, ni ya serikali. That is why ukijaribu kujinyonga utafungwa jela.
Wewe ni mwananchi wa Kenya.
Sio yako, ni mwananchi wa Kenya. So tunaomba tafadhali to cooperate na government agencies ambazo tuko na DCCs, tuko na county staff, tuko na watu wetu wa fire na rescue. Na tuko na namba ya dharura 1508. Pale unahitaji ku report jambo lolote upige 1508. Leo ile chakula ambayo tulikuwa tumepikia watoto kwa sababu unajua shule zilikuwa tumepika tayari, so tunawapeleka hiyo chakula kwa kambi.
O, tayari tulikuwa tumepika.
Unajua tunawalisha watoto 184,000.
Oho. Yes.
So leo kuna chakula nyingi sana, hata nafikiri tutapeleka hadi kwa majela kwa sababu the food is too much. 184,000 plates na watu kwa kambi ni 14,000. Na chakula unajua ishapikwa itaoza ama itaharibika tukiwacha. So hata vile tumekuwa tunazungumza asubuhi, nimepanga mikakati ya logistics ya vile tutapeleka chakula kwa hizo kambi. Na maeneo mengine ambapo kuna the need. Unajua kote kuna hiyo mahitaji ya watoto.
Yes.
Kuna wazazi walikuwa wamefurahi at least sasa watoto wanarudi waanze kupata chakula, because kila siku hata uwe hauna hela kama mtu wa Nairobi na mtoto wako kwa public primary school, unajua atalishwa.
Shule.
Because I feed 184,000. Juzi nime ground break jikoni zingine 6, Dandora, Donholm, Ndururumo, Mutuini, kule wapi kwingine ni 6, Uhuru Gardens, Lang'ata, Zawadi kule Kamkunji, ili zifike sasa 17. Ndio tayari kuna zile 10 ambazo zinafanya kazi. So wakirudi tarehe 6 shule zitakuwa ziko renovated, bridges zitakuwa zimesimama wima ili watoto wasiwe endangered. Tulikuwa tunataka kutoa list ya shule ambazo zisifunguliwe, but tumeona waziri in his wisdom ameahirisha zote, which is wise, because unajua kuna zingine pia private ambapo njia ni ile ile tu.
Kenya yote. Yes.
Kama mtoto anaishi kwa Rube na anasoma kule Lungalunga, daraja ni ile ile tu, unajua whether it is a government school or private, ama kule Ngumba Bridge Mathare, ama Lumumba, ama unajua maeneo hayo yote, Thika Bridge, unajua kuna nyingi, Uthiru, Ruthimitu.
Ni ile moja.
Maengineers wetu wamefanya kazi nzuri sana kwa dharura, sasa ni kuimplement, na hiyo ndo tunatarajia kuona kuanzia leo. Cha maji si idadi kiwango.
Yes. Yes. Sawa, haina neno.
Kwa mfano kwako kwa nyumba, tap yako, sink yako inaweza kuwa inafanya kazi, shida sio sink, lakini ukimwaga ndoo kwa hatua moja, ndoo nzima itajaa iflood, lakini itatembea.
Wakati mmoja.
Ile gharama ya ku expand the size of drainage katika mji wote, unajua sio bure, ni mabilioni, around 20 or so billion ku expand the size of drainage.
Yes. Yes.
Hiyo ndio budget nzima ya Nairobi kwa mwaka.
Yes.
So tutumie hiyo hela ku expand yote at a go, ama kuna mambo, kwa sababu hiyo mvua pia sio kila siku, but watu wanahitaji madawa kila siku, watoto wanahitaji kwenda shule kila siku, madaktari, mishahara, wauguzi.
Cool.
So it's about balancing.
Yes.
Na hao vijana wetu, ndio maana tuliandika vijana 3,500. Tangu 80s hawakujawahi kuwa na vijana ambao wanafungua drains. Ndio maana uliona last year wakati wa El Nino hii ya kawaida hakukuwa na mafuriko.
Yes.
So tofauti ya this time sio drainage haswa, ni mito. Yeah? Juu ukisema Nairobi River hapo sio drainage. Ukiangalia hadi expressway ikiflood, hawezi sema hapo kuna mtu alitupa takataka kwa drainage expressway. Hawezi sema ati kuna mtu amejenga ghorofa juu ya expressway. It is just the sheer amount of rain, the quantity of rain ambayo inakuja kwa muda mfupi sana na kwa dharura.
Rain. Okay.
Of course we'll continue improving it. Tumepata ufadhili kutoka Africa Development Bank pamoja na French Development Agency around 13 billion na 8 billion ya kupanua sewer systems.
Na pia drainage systems. Kuna kazi ilikuwa imeanza hapo awali sana sana kwa informal settlements za CRBC kufanya expansions na connections ambao ilikatika. Hiyo kazi ilisimama kabla tuingie ofisini. Tumeweza kuirevive ili tuendelee kuconnect zile areas ndogo ndogo na ile last mile sewer connections. But we know we must sort out the problem. Hata kama shida ilianza 1970 au 1980. Unajua shida plan ya Nairobi ya mwisho ilifanywa 76. After 76 vitu imekuwa inaendelea tu, mtu anajenga hapa, anajenga pale, watu wanapatiwa approvals kiholela. Ndio maana tumesema ya kwamba ya kwanza mimi nilisimamisha all the approvals wakati wa mvua na excavation zote nimezisimamisha, nimesema zote ziwe reviewed. At the same time, the new master plan ya mji inafanyika. Wakati wa NMS walijaribu kuanza but hawakuweza kuifanya. Walikuwa wameprocure, niliona land use planning ya Embakasi, ya Woodley, ya maeneo kadhaa, but wakashindwa kuendelea kwa sababu ya budget. Nimeweza kupata $60 million from Millennium Challenge Corporation kufanya land use planning ya Nairobi nzima, ndio tuone okay, Jeri kulikuwa hivi, sasa kukoaje?
Okay.
Ukienda kama Bahati na hizo estate zote bado sisi pia kama kaunti tunajenga upya, tunafanya urban renewal.
Yeah.
Unafanya urban renewal, ukiongeza idadi ya watu lazima upanue drainage, lazima uhakikishe maji inafika zaidi. Maji Nairobi ilikuwa inafika only 800, only 525 million liters kila siku, but Nairobi inahitaji 870 kwa sababu mradi wa mwisho wa maji ya kuletwa Nairobi ni mradi wa 1997, ile Ndakaini, na vile walipanga ilikuwa kuangalia population ya 2002. Nairobi ilikuwa tu na sources nne: 1904 Kikuyu Springs ambayo inatupatia 6000 cubic, 1928 Ruiru Dam wakoloni walifanya, 1958 wakafanya Sasumua inatupia 60 million liters kila siku, alafu ya mwisho ni 94 to 97 Ndakaini Dam inatupatia 84% of our water. Inamaanisha kwamba kuna gap kama tunahitaji 870 na tunapata only 525. Ndio maana kwa mwaka mmoja ambao umepita tumeng'ang'ana na nimekwamua ile mradi ya Northern Collector 1. Sasa imebaki kama kilomita 1.
Naulizana nini na deputy president? Is there a problem?
Kwanza kabla ya kufikia hapo, wacha nieleze wale ambao wako kwa kambi leo, tafadhali muwe hapo.
Wapi?
Tayari chakula nimepanga. Hizi kambi zote Mathare Vocational, Valley Bridge, PAG School, Gitathuru Hall, kuna ODM Hall pale Mathare, kuna Drive-In Primary, kuna wale wako Dandora Social Hall, kuna Kingdom Church hapo Molem, kuna Gitathuru 4B, ODM Office, Mathare North Primary, Valley Bridge, Kiamaiko, Daniel Comboni Church, Hanka pale nilikuwa juzi, hata wale ambao tulicoordinate nao kutoka Mathare kwa DC, wawe chakula ni kingi. Tumepika leo ni chakula moto, si ati
Kwa hivyo chakula kina saa ngapi wanapeleka chakula saa ngapi?
So, ndo hata umeona napeana directions, but at least kuanzia saa 5 wawe hapo.
Oho. Chakula. Okay.
Unajua vile hufanyika saa ingine, sio wananchi wote, wale ambao wameathirika kwa kambi.
Wananchi wote ama ni wewe utafanya unaweza fanya tukuje huko
Lakini ni kingi kwa sababu unajua wale wako kwa camps ni 13,000 na chakula ambao mimi hupika kila siku ni 184,000 children.
kwa hizo camps. Okay.
So kwa sababu shule leo imefungwa, on top of ile support tunapeana, wacha wananchi pia wale chakula, bora tuwe organized, yeah, kwa hizo camps.
Kwa hivyo kwa hizo camps. Unaweza fanya tupange hapo Busia Road, Mukuru, Kayaba huko chakula.
Na ni tamu, ni chakula kizuri.
Yes.
And I'll be there myself, mimi mwenyewe nitakuwa hapo.
Okay. Ukitoka hapo nenda huko.
Nilitoka hapa niko na mkutano na wabunge wote na senator na women rep, kisha tutajigawanyisha vile tuende different areas.
Okay.
The leaders must always lazima waonekane na wananchi wao.
Okay. Nimeshakuuliza, wacha kujifanya usikii vile nimeuliza.
Eh?
Wewe na deputy president, is there a problem?
Mi kwangu sina.
Maanake juzi tumemsikia akisema hii Nairobi sasa anataka kukuwa na usemi. Alisema Sakaja sasa hii Nairobi naimulika sana. Tukashindwa kwani kumeendaje?
Unajua tuko na katiba. Walinichagua niwe senator kwanza, wakanichagua niwe governor, na katiba inapea kila mtu kazi ambayo anafaa afanye. So unaweza mulika but work within the constitution, na hakuna haki ya mtu wa Nairobi that mimi nitaitoa kutoka mamlaka ya watu wa Nairobi kwenda kwingine.
Okay.
Kazi ya Nairobi itafanywa na viongozi wa Nairobi. Tunapenda ushirikiano. Nimekueleza kama jana tumekuwa OP pamoja kwa ile multi agency team.
Yes.
Wiki iliyopita nilikuwa hata kwa Office of the Deputy President pale tulikuwa tumeita viongozi wote wengine kuangalia hii mambo ya mafuriko ambapo tulitoa, kila mtu alisema this is what we need, this is what we are doing. Hiyo ni sawa, lakini kwa kisiasa sisi pia tuko jameni, unajua it's important that we all have respect for each other's work and each other's role. Saa zingine mimi hunyamaza juu sipendi kubishana na watu. Ukiangalia Hata wale wanasiasa huwa wananitukana, wanafanya mapresa, hujaona nikijibu. Siwezi. Because watu wengi wanataka nipoteze focus kutatua shida za watu wa Nairobi. Na shida za watu wa Nairobi sio shida ya kutatuliwa kwa mwaka mmoja. Watu wanasema, "Oh, Sakaja umekataa kwenda kujibu audit, sijui umekataa nini." Sasa audit ambazo naenda kujibu za Sonko na za Kidero, zetu hatujafikiwa bado. Na bado nitaenda, lakini 2020 2021 nilikuwa wapi?
Yes.
Nilikuwa senator. 2021 2022 nilikuwa wapi? Nilikuwa senator. Hizo ndo ziko mbele ya senator. Na ni vile tu kuna wakati ambapo nimesafiri. So nimekaa na maseneta nimwambia, "Hapana guys, let's do it like this." Saa zingine mkutano uahirishwa. Mimi nimekuwa senator, nimekuwa chairman.
Yes.
Na mara nyingi ukiwa hata na governor anakuja ama waziri anakuambia, "Please, hebu tusongeshe mkutano, nilikuwa na safari ambayo nimepanga awali ama kazi ambayo nimepanga hapo awali." Lakini kwa hii siasa nyingine mimi sina vita na mtu, sina vita na makamu wa rais, na hata hao wengine ambao washaanza kuotea kiti mapema chini ya miaka 2, watu wanatumia siasa ya kampeni. So ile kitu imefanyika Nairobi, vinini nikwambie, tumefunga mashimo ya wezi. Watu walikuwa wanaleta hewa, watu ambao walikuwa hata kwa ile mashine ya IFMIS, watu walikuwa wameweka watu 2000 wanakufinyia huko tu, wanakulipia vitu ya hewa. Unachukua LPO River Road, unakuja nayo, unapata delivery note, unalipiwa. Nimefunga hiyo mianya yote. Nimefunga. Nimesema all procurement is e-procurement. So hata ukiwa na LPO ya River Road, there's no physical LPO. Ni e-procurement.
Yes.
Unafikiri hao watu wamefurahi? Wale ambao walikuwa wanafanya hiyo vitu fake na hizo account zote fake za IFMIS, saizi ni watu 200 ambao nimeweka. Ilikuwa watu ambao walikuwa wameandikwa zamani bado wamefutwa kazi bado wako. Zile masaiba ziko hapo around, nakwambia kuja nikufinyie hii, kuja nikufinyie hii.
Yeah.
Saizi hakuna. Everything must be done properly in order. Hawa watu hawajafurahi. Sasa wameshikana na wale ambao wana shida ya siasa. Kuna watu ambao wako na shida na mimi ya kisiasa, which is okay.
Yes.
2027 tutafanya siasa nao. Na mimi nitarudi kwa watu Nairobi niwaambie niliwaahidi nitalisha watoto, ndio wanakula 184,000.
Mkutano kwa debe.
Niliwaahidi nitafanya madawa kwa hospitali ziwe, ndio hizo madawa. Niliwapa ahadi ya masoko, tayari tumeanza. Nime ground break Mutuini inaanza soko ya 244 million. Leo ilikuwa tu ground break kule Jujo, Mihango, Embakasi East. Taangalia kama bado tunaweza endelea, lakini contractor bado ataendelea. Nimechukua plots ambazo zilikuwa grabbed kama ile ya maji mazuri hapo Kasa. Hiyo plot ya 5.4 acres ilikuwa grabbed na tulikuwa tunauziwa. Unafikiri hao watu wanafurahi? Of course they're not. But to sort this city you must have tough skin. Lazima uzoee kutukanwa. Lazima utusiwe. Lazima watu kama hao mawakili wanalialia, "Oh, huyu alitaka 21 billion pending bills." Mimi nilipata 100 billion pending bills vile niliingia kwa governor. 100 B ambao watu wanasema tumefanya kazi na hatujalipwa.
Kulipwa.
So kwa mfano hiyo ya mawakili peke yake ni 21 billion. Unajua lazima ubalance zile utalipa, hata nikaweka task force waangalie, wajue gani ni halali, gani ni ya ukweli, wakazipunguza hadi 11. Of course kuna kesi Trans Nzoia ikasema hizo kamati ambazo zinafanya kazi ni kama ni Auditor General are illegal, wakasimamisha. Of course sisi tumeappeal because wanatusaidia ku make your decision na wana negotiate nao mawakili. Jamani, nikilipa watu bilioni 10, hiyo ni revenue yote ambayo tunachukua.
Ya Nairobi.
Sitalipa mshahara, sitakata mafuta kwa gari, vijana wa Green Army hawatalipwa, watoto hawatakula, hakuna barabara nitaweza kutengeneza. So tulipe pending bill zote na tusifanye chochote, ama tu balance, unalipa kidogo, unafanya hii kazi kidogo na unaendelea kuzikagua. So all of those people are not happy, but it is okay. Kelele unaweza piga kwa hiyo mitandao vile unataka, pigeni, ni sawa. I am focused on delivery. Na mimi siwezi kusonga. Unajua pia mimi nimekuwa kwa. Mimi hata by the it doesn't get to me matusi. So long as I know we're doing the right thing, you do it, they will understand later and they will see the fruits of it. So sisi tuko gangari, tuko wima, tumesimama kufanya kazi ambayo inahitajika.
Tulikuwa tumeingia kwenye siasa kidogo, lakini swala nzima la watoto kurudi, unajua kuna wazazi watoto tayari, wengine hata watoto walikuwa washafika shuleni, wengine saizi walikuwa stage wakienda shule, wengine wameshafika Nairobi kama wanasoma Nairobi, shule za Nairobi boarding, na wengine walikuwa wanakuja Nairobi ndio wa connect kwenda.
Yeah. Unajua ni yeah. Ndio connect kwingine.
Yes.
Nimeona picha kadhaa kwa mtandao ya watoto ambao wako stranded.
Eh? Yeah.
Unajua wanatumwa na bus fare mara nyingi ni one way.
Yeah, one way
Alafu baada ya huko half term ndo wanatumia mwalimu ndo watoto warudi.
ndio watatumia mwalimu
So nikitoka hapa nitaenda niwalipia watoto njia ya kurudi kwa stages.
kwa stages. Ah.
At least walipie warudi nyumbani.
Eh.
Because unajua sasa they are stranded, hawana njia nyingine. So wale ambao wako kwa stages zetu town, najua zile za hapo Nyamakima, za magari za Western pia, za Mount Kenya, za popote pale, I'm sending my team to check now, na mimi mwenyewe naenda.
Uh-huh. Yes. Yes.
At least niwalipie waende. Unajua Let's help these children, they're stranded.
Ah. That's very good of you.
Yeah, na unaenda sahi sahi. Kisha niwe na ile mkutano.
Na okay. Kwa hivyo wale watoto wote wazazi, najua kwamba kuna baadhi ya wazazi watoto mlikuwa mmewapatia fare kwenda shuleni, wamekwama hapa Nairobi, wako stranded, hawajui namna gani. Gavana Sakaja amesema anatembea stages za Nairobi, katikati mwa jiji, atakuwa analipia watoto fare ya kurudi, warudi nyumbani watulie, wakingoja kurudi shuleni next week.
Yeah, fair na soda. Ili kwa gari wasikae tu hivyo.
Hey. Hey, super governor.
Ni muhimu.
Hey, sijui nivae uniform.
Wanasikia vibaya.
Unajua zamani tulikuwa tunasema ukigonjeka ndio unanunuliwa soda na mkate.
Ndio wacha tuwanunulie.
So anyway.
Walikuwa wamefurahi kuja kuona their friends na so I mean that's what happens wakati wa dharura.
Yes. Okay.
The minister, unajua wewe sema ati hakufikiria why he did it. Labda kuna information amepata usiku ama direction amepewa instruction, unajua, and it's for the better good.
Yes, usiku.
Unajua watu wasiofikiria ati serikali hutoa uamuzi kwa nia mbaya. Haikwangi nia mbaya. It's just that kuna information labda ako nayo ambao sote wengine hatuna. So tuisikie and let's try and mitigate those factors. Hapa hata hapa St George's nimeona watu wazazi wengi washafikisha watoto.
Walikuwa washafikisha watoto asubuhi.
So kuna hata wale wazazi hawataweza kufika kazini, unajua, in good time. Kuna wale ambao watoto hutumwa tu, wanatumwa na 1,000 kufika na imeishia hapo. So lazima tutasaidiana. Majina yao kupatikana kwa stations fulani kadhaa hazikufunguka. Hata mimi jina yangu sikupata nikienda kupiga hapa.
Ah? Eh.
But wakaangalia wakasema hapana, ni kwa sababu umeregister na passport na passport iko na letters na hiyo gadget ilikuwa na numbers peke yake. So wakarekebisha. Watu walipiga kura vizuri. Ilikuwa tunachagua watu wa polling center, kisha wiki zifuatazo watachagua za ward kwenda mbele. Tim Bwekse wamefanya vizuri sana. Mi nimefurahi, tuendelee namna hiyo.
Teamworks.
Wale ambao wako na complaints,
Yeah.
walikuwa na 48 hours hadi jana kupeleka malalamishi yoyote kwa chama.
Okay.
Unajua chama ikifanya uchaguzi ni ya kufanya iwe na umaarufu zaidi ama kui-strengthen. Ni mzuri chama iwe na structures na iwe na uongozi thabiti. Na ndio maana tuna support candidates wengi sana, tuna support katika mji wetu ili kuwe na structure. Na demokrasia ni nzuri. Unajua ukiangalia vyama vingine utapata kuna structure hadi kwa polling station, na ni muhimu pia chama cha UDA kuwe na structures hiyo.
Na unavyoona kwamba manake katika juhudi nzima vile ambavyo umesema kwamba uchaguzi unafanyika kidemokrasia na kadhalika. Unajua kuna baadhi ya maeneo wanasema kwamba huku kuna baadhi ya viongozi tayari wameshapewa free ticket, wameimpoziwa kwa wananchi. Nairobi mko sawa?
Haifai kwa hivyo. Unajua nimesikia wengine wakisema ati yo yule mwenye mnabishana na yeye anasapotiwa na mdosi fulani ama nini. Mie naamini na demokrasia.
Yes.
Unajua ile support unahitaji si ati uwe project ya mtu. Unahitaji support ya wananchi. Yeah? Support ya kule kwa ground. Na si ati ni kiti unataka kiti kwa sababu ya kuwa na kiti. Ni kazi. Mimi nimekuwa chairman wa kitaifa wa chama tawala TNA. Na vile nilikuwa national chairman nikiwa kijana mdogo 27 years old, 28 years old. Niliona ile changamoto, but the future of our country ni kubuild strong political institutions ambapo unajua chama ni mikutano, ni sera, to build that philosophy. Unasikia imekutana kwa county, kuna kitengo cha wamama wanafanya activity hii, kuna ile ya wafanyabiashara, tunasaidia watu kwa masoko, a party is about that, the youth wing ambayo ya chama iko iwe strong. So sio ati cheo tu umepata ama ni crown unaweka kwa kichwa kama mfalme, but ni kazi na inafaa uwe una uwezo wa kusustain hiyo kazi na hiyo support for the next few years as we move into the future. So iko sawa, iko safi kabisa.
Okay. Wacha nikusomee.
Lakini sio Gikomba, kuna estate saba, Woodley, Bahati, Shauri Moyo, Jericho, ambapo tumezi award tayari. Wale wote ambao wamekuwa kwa nyumba zetu za Kanjo wamekuwa wanalipa from the 50s, from the 60s. So unajua vile kuko. Uko na kadi unapeana mtoto wako, nephew, hao wote nimesema tutawapatia nyumba yao.
Okay.
Hawanunui nyumba. Tukishajenga waingie nyumba ni yao, wanalipa tu ile service charge ya kusafisha etc. Alafu wale wengine ndio tutawapa nafasi. Kwa mfano pale Woodley kuna nyumba 46. Tukiziondoa hizo zinatupatia nafasi ya nyumba 1975. So hawa watu 48 surely. Si tuwapatie tu.
Surely.
So tunawarudishia kusema asante kwa hiyo muda yote mmekaa kwa nyumba za county, mmekuwa mkilipa, ndio hiyo nyumba yako. Endelea. Na kuna nafasi pia ya sasa ya kununua ingine.
Vile
So hiyo project inaendelea, na pia tunasaidia na unajua national government sasa wako na fund ile housing. Sisi hatuna fund. Sisi tuko na ardhi.
So ile ardhi yetu ya county tunasema basi pia mnaweza kuja hapa mtengeneze block mbili pia, ongezeni block so that we can remove slums. Ukiangalia kama Kahawa Soweto, mradi mmoja tu, the only 810 households hapo. But hiyo slum is the worst. Yani mimi husikia vibaya sana. Hata wafadhili huenda Kibra, Mathare, Mukuru, zile kubwa.
Mkuru.
Just one project itaondoa that entire settlement.